Naitwa Anyitike Mwakitalima, ni mkuu wa kitengo kidogo cha usafi wa mazingira kutoka Wizara ya Afya. Tuko katika shule ya msingi Gendabi katika halmashauri ya wilaya ya Hanang. Shule ya msingi Gendabi ilitumika kama kambi ya waathirika wa janga ambalo lilitokea katika halmashauri hii ya Hanang. Tunalofanya katika siku ya leo ni ukarabati wa matundu 32 ya vyoo ambavyo vilikuwa vikitumika na wanafunzi, lakini vilikuja vikatumika na waathirika, lakini havikuwa katika hali nzuri, kwa maana ya kwamba vilikuwa vina mapungufu kadhaa ambayo tumeyabaini na tunataka sasa tuyaboreshe ili wanafunzi watakapokuja sasa kuanza muhula wa masomo wakute vyoo vipo katika hali nzuri. Kwa hiyo tunalolifanya ni kwamba tunaweka vyoo ambavyo vina manufaa mbalimbali. Moja ni kwamba ni vyoo ambavyo vinatumia maji kidogo sana katika kutumika kwake, na uzuri kwamba shule tayari ina maji, kwa hiyo hakutakuwa na changamoto ya maji kwa sababu ni kiasi cha nusu lita ya maji kinatosha kabisa kuondosha uchafu katika choo kimojawapo. La pili ni kwamba vyoo hivi vinaondoa kabisa tatizo au changamoto ya harufu ambayo ipo katika sehemu nyingi ya vyoo vya umma, hasa hasa hivi vya mashuleni. Kwa hiyo tunavyoweka hivi vyoo vitaondoa kabisa harufu, hakutakuwa na harufu kabisa. La tatu ni kwamba inaondoa kabisa tatizo la wadudu, nzi, mende hawatakuwepo tena katika vyoo hivi vya wanafunzi. Lakini tumekuwa tunapata changamoto wakati mwingine wa matumizi kwa wale wanafunzi wa darasa la kwanza, kwa sababu wanakuwa wadogo. Ukiangalia zile saizi la tundu la choo, wengi huwa wanaogopa kwenda kujisaidia pale kwa hofu ya kutumbukia ndani ya choo. Kwa hiyo mara nyingi huwa wanajisaidia juu ya sakafu. Sasa kwa vyoo ambavyo tumeweka inawaondolea hiyo hofu kwamba wanaweza kudumbukia, kwa sababu kile choo hata mtoto anayetambaa hawezi akadumbukia ndani ya choo. Kwa hiyo hiyo ni manufaa mengine ya vyoo hivi. Lakini vile vile tumekuwa tunapata changamoto ya matumizi ya vyoo kutokana na uwepo wa wadudu hatarishi au wanyama hatarishi, hususan nyoka. Hasa kipindi cha baridi huwa wanapenda kuingia katika vyoo na kuwa kwenye tundu lile la kujisaidia pale. Kwa hiyo watu wanapoona vile huwa mara nyingi wanaacha kutumia vyoo na kwenda mapolini kuchafua mazingira. Kwa hiyo choo hiki hata ikitokea bahati mbaya nyoka akadumbukia akaingia ndani ya choo, atadumbukia lakini hataweza kutoka tena. Kwa hiyo hofu hiyo inakuwa haipo kabisa. Kwa hiyo ni vyoo ambavyo vimekuwa na manufaa makubwa katika maeneo mbalimbali ambapo tumevijenga hapa nchini, na vile vile tumevileta hapa kwenye shule hii kwa ajili ya kuviboresha, ikiwa ni sehemu ya kuirudisha jamii katika hali ya ukawaida ambao walikuwa wamezoea katika maeneo yao. Mbali ya shule hii ya Gendabi ambayo tumeanza nayo leo, lakini tutafanya hivyo katika shule zingine ambazo zilikuwa zikiwahifadhi waathirika. Tutafanya hivyo katika shule ya sekondari ya Katesh na pamoja na shule ya msingi ya Katesh. Kwa ujumla ya matundu 100 ya vyoo tutayaboresha katika kipindi hiki. Aidha, napenda ni watoe hofu wazazi, walimu pamoja na wanafunzi juu ya usalama katika shule zao. Baada ya hizi kambi kufungwa, jitihada zimefanyika na serikali kuhakikisha kwamba tunazirudisha katika hali ya kawaida iliyokuwepo awali, ikiwemo vyoo, ambapo mbali ya kuboresha matundu haya, lakini vile vile tumepulizia dawa kwa maana ya kuondosha aina yoyote ya wadudu ambao labda wamekuwepo katika kipindi hiki ambapo kulikuwa kuna kambi. Kwa hiyo tumeweka mazingira kuwa salama. Kwa hiyo wasio na wasiwasi watakaporudi katika shule waendelee na masomo yao vizuri, kwa sababu mazingira ambayo serikali imeweka ni bora zaidi kuliko ilivyokuwa hapo awali.